Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna. Amin ya Rabbi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana min alkhair latamannat an takuna sanatu kulluha Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, lau ta'lamu ummati, lau wangejua ummati wangu kwa yale yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kheri na baraka na rehma na maghfira yaliyomo ndani ya mwezi kama ule, latamannat an takuna sanatu kulluha Ramadhan, wangekuwa wanatamani kwamba Ramadhani isiwe ni mwezi mmoja, bali iwe ni mwaka mzima, iwe ni saumu ya Ramadhani. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha namna ya fadhila na namna ya baraka zilizoenea na zilizojaa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao ni mwezi wa saum, ni mwezi wa Qur'an, wa kukithirisha kusoma Qur'ani. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba saumu na Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawma alqiyama, hivi vitu viwili vitamshufaia Muislamu kesho yawma alqiyama, yani asawm wal Qur'an, vitu viwili kama hivi vitakuja vimshufaie mwanaadam kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saumu itasema, imwambie Mwenyezi Mungu, imwambie ya Rabbi mana'tuhu al-akl washurb washahwa, nimemzuia yeye kutokula na kutokunwa na kutotamani kitu chochote. Fashafi'ni fi, basi naomba shifa umshufaie mja kama huyu. Nayo Qur'ani nayo itasema, imwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi mana'tuhu an-nawma al-layl, nimemzuia kutolala wakati wa usiku, yuasoma Qur'ani, yuasoma hizbu na wenzake na wake zake na mke wake, bas fashafi'ni fihi, na Qur'ani nayo itamshufaia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni wenye kushufaiwa na saumu na Qur'an mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho yaum al-Qiyama. Ndugu Waislam, tukiingia katika barnamiji yetu Ifahamu Dini Yako, mada yetu ya leo tutazungumzia kuhusu mwanamke yule ambaye kwamba yuko na mimba, ama mwanamke yule ambaye kwamba yanyonyesha, ameingiliwa na mwezi wa Ramadhani, akawa ana hofu ya yule mtoto wake. Kama ana mimba, ana hofu ya yule mtoto wake, sio hofu yake yeye, ya mtoto wake, yamhofia mtoto wake, lau atafunga afya ya mtoto wake itakuwa imedhoofika. Ama yule mwenye kunyonyesha akaona lau atafunga mwezi wa Ramadhani, basi maziwa yatakuwa yamepungua katika matiti yake. Moja katika hilo, yani muhimu awe yamuhofia yule mtoto wake, ikiwa ni mwenye mimba ama ikiwa ni mwenye kumnyonyesha. Hata kama daktari atamwambia kwamba wewe waweza kufunga, lakini maadamu yeye ana hofu kumhofia mtoto wake, basi sasa mtu kama huyo, mwanamke kama huyo, je, hukumu yake ni nini? Afunge ama ana hukumu yake haswa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'anul Karim, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'anul Karim, faman kana minkum maridan, yule ambaye kwamba ni mgonjwa, au ala safarin, ama yuko katika safari, Siku ya Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, faiddatu min ayamin ukhar, atatimiza siku zingine, yani ale na atatimiza siku nyingine, yani atalipa siku nyingine. Mwenyezi Mungu hapa ametaja watu wawili. Mtu wa kwanza ni mgonjwa na mtu wa pili ni musafiri, yule mwenye kusafiri ndo walotajwa hapa. Sasa tuwaulize wanavyuoni wetu kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanavyuoni ikiwa hamujui. Tuwaulize wanavyuoni hukmu ya yule mwanamke ambaye kwamba yuhofia mtoto wake ndani ya tumbo, lau atafunga atakudhoofika mtoto wake, ama yule mwenye kunyonyesha lau atafunga, lau atakuwa na swaumu amefunga, pengine maziwa yake yatakuwa yana upungufu, hukumu yake huyo ni ipi? Rai ni rai nne ziliyoko katika wanavyuoni wetu ambao kwamba tunawategemea. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Shafi'i na kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wasema mwanamke kama huyo akiwa ni mwenye mimba, akiwa ni mwenye kunyonyesha, akawayohofia mtoto wake, basi mwezi wa Ramadhani hakuna neno ale, lakini alaiha qadaa wal fidya. Asema kula ale hakuna neno, lakini atalipa zile siku alizokula na kisha ana fidia, lazima atoe fidia, nayo ni kulisha maskini. Wao wasema kwa sababu yeye hofu sio kwamba ni hofu yake yeye, ni hofu ya mwingine, yani ya mtoto. Maadamu ni hofu ya mwingine, basi lazima alaiha alqada walfidya, ni alipe na ana fidia. Na hii fidia wameitoa wapi? Hii fidia wao wameitoa kwenye riwaya ya Ibn Abbas. Ibn Abbas asema anna almar'ata alhamil au almurdi' alaiha alfidya. Ibn Abbas asema kwamba mwanamke ambaye kwamba yuanyonyesha na yule ambaye kwamba mwenye mimba lazima atakapokula katika mwezi wa Ramadhani, alaiha fidia, atoe fidia. Kwa hivyo atoe fidia na afunge. Hii ni rai ya nani? Ni rai ya Imamu Shafi'i na rai ya Hanabila. Hii ni rai fiqhi, ni kulingana na ufahamu wake, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo amewaambia waseme hivyo, ama sio Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo amewaambia waseme hivyo, la, ni kulingana na ufahamu wao. Rai ya pili ni rai ya Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye asema alaiha qadaa faqat, itamlazimu alipe peke yake basi, hakuna fidia. Yeye hana fidia, yeye zile siku atakazokula yule mwanamke mwenye mimba ambaye kwamba anahofia mwanawe ama mwenye kunyonyesha anayehofia mwanawe, yule zile siku alizokula itamlazimu azilipe zile siku, hana fidia, ni kulipa tu zile siku. Abu Hanifa asema hukmuhu hukmu lmaridh, hukmu ya mtu kama huyo ni hukmu kama ya yule mgonjwa. Mwenyezi Mungu ametuambia faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, ni kulipa tu. Kwa hivyo hukumu yake Abu Hanifa asema ya mtu kama huyo, hukumu yake ni hukumu ya mgonjwa, kwa sababu yuhofia mwanawe ama yuhofia ile mimba iliyoko ndani ya tumbo. Maadamu yuhofia, basi na yeye pia yuko na hofu, yani maadamu yuko na hofu ya mtoto, basi na yeye pia nafsia pia yuko na hofu, huo ni ugonjwa. Kwa hivyo hukumu yake ni hukumu ya mgonjwa, alaiha qada faqat. Mtu kama huyo, mama kama huyo atalipa peke yake, hakuna fidia. Alosema maneno hayo nani? Ni Abu Hanifa. Hii ni rai alfiqhi ya Abu Hanifa, siyo rayu dini, siyo rayu kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama kwa Mtume, la, ni rai fiqhi, ni rai ya ufahamu wa Imamu Abu Hanifa. Rai ya tatu ni rai ya Imamu Malik. Imam Malik yeye asema kwamba mimi nitofautisha hukumu ya almurdhi na hukmu ya alhamil, yani hukmu ya mwenye kunyonyesha na hukmu ya mwenye mimba. Asema hukmu ya mwenye mimba, Imam Malik asema hukmu ya mwenye mimba ni sawa na rai ambayo kwamba ni rai ya Abu Hanifa, alaiha qadha faqat. Imam Malik asema hukmu ya mwenye mimba akawa atakula mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kuhofia mwanawe aliyoko tumboni, hukmu yake huyo alaiha qadha faqat, ni alipe zile siku ambazo kwamba alizokula. Asema hukmu ya almurdhi, hukmu ya mwenye kunyonyesha. Imam Malik asema hukmu ya mwenye kunyonyesha ni kama hukmu ambayo kwamba ni kama rai ambayo kwamba ilotolewa na Shafi'i na Hanabila, nayo alaiha alqadha walfidya. Kwa hivyo Imam Malik asema yule mwenye kuhofia kunyonyesha mwanawe, lau atafunga hatokuwa na maziwa ya kutosha kumnyonyesha mwanawe, basi huyo alaiha alqadha walfidya, yeye atalipa na kutoa fidia. Nayo ni ra'yul fiqhi, sio kwamba wameteremkiwa na Jibrili wakaambiwa sema hivi, la, ni ra'yul fiqhi, ufahamu wao walivyofahamu. Rai ya nne ni rai ya Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar. Hawa ni masahaba wakubwa na ni masahaba kisha wana vioni. Abdullah ibn Abbas ambaye ni habrul umma na Ibn Umar, Abdullah ibn Umar ambaye ni mtoto wa Saidina Umar ibn al-Khattab. Wao wasema alaiha alfidya faqat. Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas wao wasema mwanamke yule ambaye kwamba alhamil, mwenye mimba, yuogopea udhoofu, lau atafunga aogopea mtoto wake atakuwa dhaifu, ama yule mwenye kunyonyesha aogopea akifunga atakuwa hana maziwa ya kutosha kumnyonyesha mtoto wake, basi wasema kwamba huyo alaiha alfidya faqat, ni atoe fidia peke yake, hakuna kulipa wala hakuna kufunga swaumu, la, ni fidia tu peke yake atoe. Na ile hadithi rawahu Ahmad, iliyopokewa na Ahmad na wa ghairuhum min ashabi sunan, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anas asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha wadaa anil musafir as-sawm wa shatru as-salah. Anas bin Malik asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha, ka Mwenyezi Mungu, wadaa anil musafir, yani amewaondoshea taklifu kwa yule mwenye kusafiri kufunga na nusu swala, yani aswali swala nusu, kukusuru. Kisha Mtume akaendelea akasema, wa wadaa anil hamili au almurdhi as-sawm au siyam. Mtume aendelea asema, na amemwondolea taklifu alhamil, yule mwenye mimba ama yule mwenye kunyonyesha, asomo au siyami, kufunga. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwondoshea taklifu, yani asifunge alhamilu au almurdhi, yule mwenye kunyonyesha ama mwenye kubeba mimba. Kwenye hii hadithi ndio Shafi'i na Hanabila wao walivyofahamu wao, kulingana na ufahamu wao wamefahamu kwamba wawadaa anil hamil au almurdhi as-sawmu au siyamu, yani ameondolewa taklifu kufunga, lakini wa alaiha alqadha walfidya, yani asifunge sawa, lakini atalipa na kutoa fidia. Wao wameelewa hivyo. Abu Hanifa yeye ameelewa wawadaa ani saim wawadaa ani alhamil au almurdhi as-sawm au as-siyamu. Wao Abu Hanifa na chuo chake wao wameelewa hii ni wawadaa, kwamba huyo ameondolewa taklifu, huyo ambaye kwamba mama mwenye kufunga ameondolewa taklifu ya ile swaumu, kwa hivyo alaiha qadha'u faqat, ameondoshewa taklifu, lakini itakapoisha ile shida alaiha alqadha ni alipe. Hii ni tafsiri walivyofahamu wao. Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar Wao wamefahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaondoshea kabisa alhamil walmurdhi, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wameondoshewa, hakuna kufunga, taklifu ya kufunga wao hawana. Kwa hivyo ni fidia tu peke yao. Hii ni rai na hii ni rai na hii ni rai, na ya Imam Malik nayo ni rai. Rai zote hizi ni rai fiqhi, ni rai kulingana na ufahamu wao kufahamu hii hadithi. Na kisha ile aya kwa hii rai ya nne, ile aya inayosema wa ala alladhina yutwiqunahu fidyatun tu'amu miskin, wa ala alladhina yutwiqunahu ay la yutwiqunahu. Wasema kina Abdullah ibn Abbas asema kwamba wa ala alladhina yutwiqunahu, na kwa wale ambao kwamba la yutwiqunahu, yani hawawezi kufunga, fidyatu tuamu miskini, watoe fidia kulisha maskini. Hizi ndio dalili zao. Hawa wote ni wanavyuoni ambao kwamba tunawategemea. Tumesikia rai ya Imamu Shafi'i na Hanabila, wao wasema ni lazima alipe na atoe fidia. Tumemsikia Abu Hanifa, yeye asema kwamba ni alipe. Tumemsikia Imam Malik, yeye asema kuhusu mimba, yule alona mimba ni lazima ni alipe peke yake, na yule almurdhi mwenye kunyonyesha ni alipe na atoe fidia. Tumemsikia Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar, wao wasema hakuna cha kulipa wa saumu yoyote wala haina haja ya kufunga maadamu ahofia mtoto wake, ni atoe fidia kila siku ile ambayo wala atoe fidia kulisha maskini. Hizi ni rai nne kutoka kwa wanavyuoni wetu. Na wewe mama na wewe dada una haki kufuata rai yoyote. Hawa wote ni wanavyuoni wakubwa, sio kwamba ni watu, ni wanavyuoni ambao twawategemea. Na lau mmoja wao angekuweko wakati asri ya sasa, basi mashekhe wote wangekuwa wakipiga magoti wakichukua ilmu kutoka kwa watu kama hawa. Kwa hivyo usiseme kwamba rai hii ndiyo sawa, hii si sawa. Wote ni wanavyuoni na wote lazima tuheshimu rai, na wewe una haki kuangalia ile rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo ukafuata rai kama hiyo. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.